Kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant, anasema nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there. Can you imagine? Instead of police dealing with those goons, this minister ya Ruto anasema wewe ukisikia iko goons pahali uende upigwe, shauri yako. Because he is the owner of the goons. He has 104 criminal gangs that he is funding to terrorize Kenyans. And that is why he is arrogantly telling the people of Kenya that police will not deal with goons. The government will not deal with goons. It is your job to find out where the goons are and keep away from goons. So akijaza goons everywhere, tutaenda wapi? Unless tuende Tanzania ama Uganda. What kind of advice is that from Minister of Security? Instead of police dealing with goons, at you are telling Kenyans, if they hear they are goons and police confirm they are goons, you keep away. If the police confirm they are goons, why can't they deal with the goons? So William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tu deal na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ichaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe sasa. Sasa anakuja kusumbua kiongozi wetu. Finally, nataka kuuliza William Ruto, please accept the reality. Things are thick for you, especially here in the mountain. Intimidating leaders will not help you. Just before the Ol Kalou by-election, he summoned Governor Kiarie Badilisha and threatened him that he'll prefer trumped up charges against him if he does not support the UDA candidate in Ol Kalou. Governor Badilisha akamwambia yeye hajafanya makosa yoyote, na akamwambia truthfully it is difficult kusupport mtu ya UDA. Na Badilisha akamwambia ataanguka. Akamtisha sana. Akamwambia wewe utajua mimi ni rais, nitakutumia DCI, nitakutumia EACC, utaona. Baadaye Badilisha akakuja DCP. Rais akampigia simu akamwambia vile umeenda DCP utajua mimi ni rais wa Kenya, nitakuhangaisha na nitakufunga. As we speak, rais ameambia DCI, EACC watafutie huyu governor makosa yoyote, hata kama hajafanya chochote, wahakikishe ameenda kotini na amelala kwa cell, atawachiliwa huko mbele. So mimi nataka kumuuliza rais, hata ukishika Badilisha umpeleke kotini, nothing will change in Nyandarua. Nothing will change in Nyandarua. Please stop using the criminal justice system to intimidate leaders. I want to ask Governor Badilisha to be steadfast, to be strong, and not to be intimidated. I want to ask the people of Nyandarua to stand with Governor Badilisha. Akikamatwa, akiwekelewa makesi ya uongo apelekwe kotini, watu ya Nyandarua wamuombee na wasimame na yeye. Hata governor wa Kiambu, Ruto alimpigia simu, anamtisha, anamwambia ukienda DCP utaniona. Sasa governor atakosa kwenda DCP aende wapi? Na ndio chama ambaye inavuma katika mlima. So nataka kuambia governor Wamatangi, be strong my brother. I know you are under a lot of pressure and intimidation ya kwamba Ruto atakufungulia mashtaka ya uongo, na ni mwenyewe anapiga simu, sio kutumana.
Hiyo maneno hata hatukuona wakati ya Uhuru. Uhuru never called us to threaten us. Ni watu yake walikuwa wanatupigia simu. Huyu Ruto anapiga mwenyewe. Anasema utaniona. Utajua mimi ni rais. Wewe Ruto tunajua wewe ni rais. Si ndio tulikuchagua? Na si ndio tutakutoa. Stop intimidating Governor Badilisha. Na mimi nauliza EACC, please don't be used by William Ruto to harass Governor Badilisha. Na kuuliza bwana DCI, kabla tukufukuze nyumbani next year, hapana tumika kuhangaisha Governor Badilisha. Hapana hangaisha Governor Wamatangi. Stop using the criminal justice system to force people to support you. Wewe kuja kwa raia uongee na watu. Tafuta pesa ya kutosha ukuje hapa mlimani. Kwanza hapa Mathira watu wanakugoja. Hawa watu ya Mathira wanaelewa mambo ya pesa hata kuliko Ol Kalou. Kama Kalau ulikuja na 15 billion, Mathira inatakana 30. Si ndio? Kati guo. Kati guo andũ aitũ. Ndikwenda gũkĩria hau, kwenda kũmwĩra mũgĩe na thayũ. Ũguo Bishop auga tũtikwenda mbara Mathira na Nyĩrĩ na Kĩrĩma. Tũrĩ andũ amwe, a ithe ũmwe, a nyina ũmwe. Tũcarie itĩ na thayũ na mũmenye gĩthurano gĩathira tũgũtigwo gũkũ. Gĩthurano gĩa 2022 gũtiakuire mũndũ, gũtirĩ mũndũ wagurarire. Ithurano cia Mathira.